Mimi naitwa David Gaudens Msuya. Niwape pole Watanzania wenzangu wa Kilimanjaro kwa jambo lililojitokeza kwa wale wagonjwa ambao inadaiwa walikuwa kwenye mbanano katika mkesha wa ibada. Kwa taarifa tulizozipata, ninawapa pole sana. Lakini pia nampa pole pia mama yangu, Mama Anna Mghwira, kwa mkoa kwa haya yaliyotokea. Tunaamini serikali itaendelea kuchunguza zaidi juu ya jambo hili. Kwa hiyo na mimi ni kama mkurugenzi wa Education Forever Tanzania nitakwenda kuwapa pole wafiwa Kilimanjaro. Education ni shirika linalotoa masuala ya elimu, linajihusisha masuala ya elimu mbalimbali. Tunashughulika na masuala ya elimu mashuleni, tunajishughulisha na chunguzi mbalimbali, tunajishughulisha na masuala ya kilimo, tunajishughulisha na utunzaji wa mazingira, tunajishughulisha na haki za watoto na wanawake, tunapiga vita unyanyasaji. Sisi tunahamasisha utalii ndani ya nchi yetu. Tunahitaji kuwa na watalii wa kutosha ili Tanzania hii tunapoisema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono kwa dhati, sio kinafiki. Na hata kwenye elimu huku wako watu ambao wako manake, labda niseme hapo kidogo. Kwa mfano juzi nimemsikia Mheshimiwa Waziri, wanaweza wakachukua, nimesikia kwenye vyombo vya habari, wanaweza wakachukua hatua kwa baadhi ya shule ambazo hazifanyi vizuri. Mimi nasema si tu kwa walimu, hata baadhi ya maafisa elimu ndio wanaosababisha kushuka kwa hivi viwango. Kwa hiyo ukimchukulia tu mwalimu peke yake haitoshi, huyu mwalimu anaonewa. Kama wanataka kuchukua hatua juu ya viongozi, waanze na maafisa elimu wa wilaya ambao wilaya zao zimeshindwa kuwajibika ipasavyo, hao ndio waanze nao. Huyu mwalimu wa chini yeye anafundisha, lakini ana viongozi wanaomsimamia. Kwa hiyo kama mwalimu mkuu hatoshi, maana hata afisa elimu hatoshi. Tumejipanga kwanza kuwaelimisha wakulima kwenye kilimo cha kisasa kama serikali inavyoelekeza. Tuna kilimo elekezi. Tuna kilimo elekezi cha mahindi, tuna kilimo elekezi cha ufuta, tuna kilimo elekezi cha mpunga. Na tunaamini kwamba kupitia kilimo ndiko walikotoka matajiri wengi sana. Na tunachomshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kile alichokifanya kuboresha zaidi kwenye sekta ya kilimo, ambako mamilioni ya Watanzania wapo kwenye kilimo. Tunahitaji Watanzania, changamoto walionayo ni moja tu. Kwanza, wanalima sehemu ambayo hawajajua kitaalamu. Kabla hujalima shamba, mtafute afisa kilimo. Serikali imeweka utaratibu mzuri sana. Mtafute afisa kilimo akuambie shamba ile lina rutuba au halina rutuba. Lakini Watanzania wanalima kwa mazoea. Analima kwa mazoea kwa maana shamba ile imelimwa babu na mababu mpaka wenyewe wameshafariki, yeye anakuja tena analima lile shamba. Kwa hiyo unakuta anaweza kalima mwaka mzima akapata mazao kidogo sana. Ni kwa sababu gani anapata mazao kidogo? Sababu kubwa inayosababisha lile shamba limechoka au ile ardhi au rutuba pale haina. Kwa hiyo tunahitaji kuwaelimisha na wao wawatumie sana maafisa kilimo wa kata, wilaya, ili waweze kufanikiwa kwenye swala zima la kilimo. Na tunauhamasisha ufuta. Tunahamasisha ufuta, kilimo cha ufuta. Kwa sababu ufuta una faida mbili. Akilima ufuta atauza, ufuta wenyewe anaweza kukamua mafuta ya kupikia akapata. Umeona? Lakini pia tunahamasisha mpunga. Mpunga ni chakula kama chakula kingine. Na baadhi ya maeneo chakula cha mpunga ndo shughuli yoyote bila mpunga, bila wali haziendi kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo sisi tumeona tuiunge mkono serikali kwenye hili jambo, tushirikiane na kilimo cha viazi.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri Dogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.